Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Spika. Ni kweli lazima waajiriwe kwa sababu hawa ndio watu pekee ambao wanaweza kusaidia nchi kutoka mahali ilipo. Lakini Mheshimiwa Spika, ukitazama hata bajeti yao, ukiangalia kwenye randama, mimi nimepitia kwenye randama service ya social welfare. Je, hapa wanapoajiriwa wanaenda kufanyaje? Wanakaa wapi? Hakuna hata hela za ajira. Mheshimiwa Spika, nchi yetu sasa hivi inapitia katika mmomonyoko wa maadili. Tunajipanga ili tuweze kurudisha maadili katika mstari. Ili tuweze kufanikiwa, Mheshimiwa Spika, wizara hii inapaswa kupata nguvu ya kibajeti ili iweze kufanya kazi yake. Kwa nini? Mheshimiwa Spika, serikali iliandaa vyuo vya ustawi wa jamii, ikasomesha wataalamu ambao kazi yao wanatoa ushauri na saa. Na Mheshimiwa Spika, si kila mtu anaweza kufanya hivi. Wako wataalamu ambao wanaandaliwa na nchi kupitia vyuo vya ustawi wa jamii ili waweze kusaidia watu. Tunaangalia kuna akili sijui zimekuwaje, unasema na akili na zenyewe zimepotea potea. Watu wanafanya mambo machafu katika nchi, watu wanabaka watoto, watu wanafanya ulawiti, yani nchi imevurugika. Hata wazazi wanafanya mambo machafu dhidi ya watoto wao. Nani ambaye anaweza kusaidia ili wananchi warudi katika mstari? Ni watu wa ustawi wa jamii, Mheshimiwa Spika.
Kufanya utafiti
Waweze kufanya utafiti na waweze kuja na taarifa sahihi. Ni kwa nini mambo haya yanatendeka katika jamii, Mheshimiwa Spika? Ni kwa nini watu wanabaka? Ni kwa nini watu wanalawiti watoto? Ni kwa nini kuna ushoga?
kutoka kwa Mheshimiwa.
Ili waweze kusaidia hili jambo. Kama sisi watu wa zamani kidogo, Mheshimiwa Spika, wakati wa awamu ya kwanza lilikuwepo, social workers walikuwepo, walikuwa wanakwenda kata hadi kata, kijiji hadi kijiji, wanakwenda ngazi ya familia kuangalia ni kwa nini hata mtu akigombana na mkewe. Nachotaka kuambia ni kwamba vijijini hakuna siri, Mheshimiwa Spika. Ukimpiga mwanamke kijiji chote kinajua. Kwa hiyo ina maana social welfare huyu atakuja kufuatilia ni kwa nini hapa kuna ugomvi, ni kwa nini mambo kama haya yapo, na watu wanasema, unauliza. Kwa hiyo bila kuwa na watu hawa, kusema ukweli, hatuwezi kuhakikisha kwamba kama tunaita mabadiliko tutayafanya. Mimi najua kwamba waziri amekuja na programu mbalimbali, lakini hii bado inampiga chenga kwa sababu ana nguvu ya kibajeti.